Wengi huwa wajui kwamba bakteria ambao walioko tumboni mwao ndo wanaoamua afya zao ziwe vipi. Aidha afya zao ziwe na presha, aidha afya yako iwe na changamoto ya kisukari, iwe na changamoto ya gesi, au iwe na changamoto ya uzito mkubwa. Hiyo yote huwa inaamuliwa moja kwa moja na microbiome ambao wanapatikana ndani ya tumbo mwako. Kwa hiyo wale bakteria ambao wapo ndo wanaoamua afya yako. Ukiona leo unasumbuliwa na gesi, ukiona leo unasumbuliwa na kiungulia, ukiona unasumbuliwa na presha, huenda unasumbuliwa na kisukari. Sasa hawa ndo changamoto. Au pengine unasumbuliwa na harufu mbaya mdomoni, unasumbuliwa na harufu mbaya mdomoni, unajamba jamba ovyo na pengine unatoa ushuzi ambao unakuwa na harufu mbaya. Inatokana nini? Inatokana na microbiome ambao wanakuwa wamepungua au kuna uwiano, kuna changamoto ambayo imewakuta. Hawa ni bakteria ambao ni wazuri wako tumboni mwako. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kupatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na swali lolote linalohusiana na afya, basi karibu Dr. Jimmy, niko hapa kukuhakikishia afya yako inaimarika moja kwa moja. Jambo unalotakiwa kufahamu kwanza, microbiome ni nini na wanafanya kazi gani tumboni mwako. Hawa ndio wanaoamua afya yako iwe vipi. Tunasema microbiome moja kwa moja ni mkusanyiko wa bakteria wazuri wanaoishi kwenye utumbo wako, hasa wanaishi kwenye utumbo mpana ambayo tunasema ni large intestine. Kwa hiyo wale bakteria wazuri wote wanaishi kwenye utumbo mpana ambao tunaita ni large intestine moja kwa moja, na watu wengi huwa wanadhani bakteria wote ni adui. La hasha, bakteria wote sio adui. Tunapo kwenye matumbo yetu tuna bakteria wengi sana. Ukweli ni kwamba hawa bakteria wazuri, bila bakteria wazuri basi mwili wako hauwezi kufanya kazi vizuri, na hilo ndo jambo ambalo unatakiwa kulifahamu. Na hapo baadaye tutaweza kuongelea dalili zinazoashiria kwamba microbiome moja kwa moja wana changamoto au ni vitu gani vinavyosababisha kuondoa bakteria wabaya tumboni moja kwa moja. Sasa microbiome au bakteria wazuri tumboni wanafanya kazi gani? Kazi namba moja, inasaidia kumeng'enya chakula, hasa vyakula vile vyenye nyuzi nyuzi ambayo tunasema ni fiber foods moja kwa moja. Bila wao utapata gesi, bila wao tumbo lako litavimbiwa, bila wao choo kitakuwa kigumu. Ndio maana unapokuwa na gesi, kuvimbewa, choo kigumu, hii inaashiria kwamba microbiome ndani ya tumbo lako wamepungua au bakteria wazuri wamepungua moja kwa moja, ndio maana unapitia changamoto hiyo. Kwa hiyo hawa bakteria wazuri microbiome moja kwa moja wanasaidia katika kumeng'enya chakula vizuri. Ndio maana mara nyingi tulikuwa tukiwashauri tumieni vyakula vyenye fiber ya kutosha. Lakini namba mbili tunasema inaimarisha kinga ya mwili. Kinga ya mwili ni muhimu sana kuizingatia. Tunasema zaidi ya 70% ya kinga ipo tumboni. Yaani 70% ya kinga ipo tumboni. Kwa hiyo ukishaharibu microbiome moja kwa moja unaumwa mara kwa mara. Kwa hiyo mara nyingi microbiome wako pale kwa ajili ya kuimarisha kinga moja kwa moja. Sasa ukiona mara nyingi kila ugonjwa unaokuja unaingia, kila ugonjwa unaokuja unaingia, lazima tuanze na tumbo lako, tujue kwamba kwenye tumbo lako kuna changamoto kubwa sana. Lakini pia ina asili homoni, inaweza kuasili homoni ya uzito, ndio maana uzito unaweza kuwa mkubwa, homoni ya sukari au sukari ikaweza kupanda, lakini pia hata homoni za wanawake. Microbiome wana kazi kubwa hata kuhakikisha homoni za wanawake zimekaa vizuri, uzito wako ukakaa vizuri, lakini pia sukari ikakaa vizuri. Kwa hiyo ukiona pia sukari inapanda, microbiome pia wanacheza, wanakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kusababisha sukari yako kuweza kupanda. Unakuta unakula vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi, ndio maana tumekuwa tukiwazuia sana kutumia mkate. Kwa nini usitumie mkate? Kwa sababu mkate huo una asili uwiano wa bakteria wazuri ambao microbiome moja kwa moja ambayo ni hatari kwa afya yako. Lakini pia ina asili ubongo, utumbo na ubongo vina mawasiliano, vina mawasiliano moja kwa moja, zinakuwa na brain connection moja kwa moja kati ya ubongo na tumbo lako. Kwa hiyo utumbo wa ubongo, yale mawasiliano yanayokuwepo, ndio maana stress huwa inaharibu nini? Inaharibu tumbo. Mshajiuliza kwa nini stress inaharibu tumbo, inasababisha vidonda? Kwa sababu kuna connection moja kwa moja ubongo wako na tumbo lako, na tumbo ikiharibika moja kwa moja unaweza kuwa na wasiwasi au kukosa usingizi moja kwa moja. Kwa hiyo ukiona dalili hizi, basi jua kwamba microbiome wanafanya kazi gani tumboni, bakteria wazuri wanafanya kazi gani tumboni. Sasa baada ya kuelezea hizo, tutaenda kuona sasa au microbiome au bakteria wazuri tumboni wanaharibika vipi? Wanaharibika vipi? Mara nyingi wengi hatufahamu hawa wanaharibika vipi. Ndio maana sasa hivi unakuta watu tumeshatoka kwenye microbiome tayari tuna H. pylori, tuna bakteria mbaya sana ambaye amekuwa akisababisha vidonda vya tumbo. Sasa hivi ukizunguka tu Ukigeuka hapa vidonda, pale gesi, pale kiungulia, hapa tumbo kuvimbewa, hapa sipati choo, mara pale anakuambia sijui kila chakula na vimbewa. Tunasema ni stomach bloating. Inatokana nini? Bakteria wabaya tumboni, microbiome, uwiano wa bakteria wazuri tumboni na wabaya, wabaya wanakuwa wengi zaidi. Moja wa bakteria ambaye anakuwa tumboni mwako ni huyu ambaye tunamuita H pylori, the one is the causative of stomach ulcers moja kwa moja. Microbiome inatibikaje? Namba moja, microbiome inatibika kupitia antibiotiki za mara kwa mara. Inaharibikiaje? Yaani wale bakteria wazuri tumboni mwako wanaharibika vipi? Wanaondoka vipi? Matumizi ya antibiotiki kila mara. Unatumia hizi dawa za kuondoa bakteria kila mara. Unapokuwa unatengeneza unatumia hizo dawa mara kwa mara, hata wale bakteria wazuri wanakufa tumboni mwako. Sijajua wewe kwa nini unatumia dawa za antibiotic kila mara. Sijajua. Unapokuwa unazitumia mara kwa mara, jua kwamba unawaumiza hata bakteria wazuri tumboni. Lakini namba mbili tunasema ni stress sugu. Unapokuwa na stress sugu huwa inapelekea umwagikaji wa asidi nyingi sana tumboni. Inapomwagika tumboni basi huwa inaenda wale bakteria wazuri hawezi kuishi, microbiome hawezi kuishi kwenye mazingira magumu, hawezi kuishi kwenye mazingira ambayo yana acidity nyingi sana. Kwa hiyo baadhi ya watu moja kwa moja wataweza kufa. Namba tatu tunasema sukari nyingi sana. Nimekuwa nikiwaambieni kwamba sukari ni adui mkubwa, ni adui namba moja ambaye anaathiri matumbo yetu. Kwa hiyo unapokutumia vyakula vyenye sukari moja kwa moja vinapelekea wale bakteria wabaya waweze kuishi zaidi kuliko bakteria wazuri. Bakteria wabaya wote wanaishi kwenye utamu, wanaishi kwenye vitu vitamu vitamu moja kwa moja. Ndio maana mara nyingi hata huwa nawaambieni kwamba hakikisha asubuhi unapoamka usianze kutumia sukari. Kwa nini? Au tumbo lako likiwa tupu usianze kutumia vyakula vyenye sukari. Kwa nini? Kwa sababu bakteria wazuri huwa hawawezi kusurvive kwenye vyakula vyenye sukari nyingi. Sawa, wanakufa. Kwa hiyo maana niwaambieni kwamba hakikisha unaanza na vyakula ambavyo havina sukari nyingi sana. Namba tatu, vyakula vya kukaanga sana vinapita kwenye mafuta. Vyakula vinavyopita kwenye mafuta ni hatari kwa afya yako. Chapati, vitumbua, mandazi, sasa hivi hata miogo tunakaanga, vinapopita kwenye mafuta mara kwa mara huwa vinaharibu vina microbiome moja kwa moja huwa wanaharibika. Bakteria wazuri tumboni huwa wanaharibika. Lakini pia kutokula mboga na matunda. Wewe uragi mboga za matunda mpaka ukutane na daktari akikuelekeza, unakuta mtu anakuambia ah, daktari amenishauri nile matunda sana. Ukipona tu umeisahau hiyo. Ni hatari kwa afya yako moja kwa moja. Hapa nitaelezea kwamba daktari dalili moja kwa moja kwamba microbioma moja kwa moja wameharibika au bakteria wabaya tumboni sasa wameshamiri. Namba moja, tumbo kujaa gesi kila siku. Tumbo lako muda wote linakuwa limevimba, ni kama vile mjamzito. Ukiona dalili hizo, basi jua microbioma moja kwa moja kwenye tumbo lako wameweza kupungua. Namba mbili, choo kubadilika mara kwa mara. Choo mara kigumu, mara kinakuwa cheusi, mara kinafanana rangi ya rami, mara kinakuwa cha utepe utepe. Hizo zote ni dalili moja kwa moja za indicate kwamba hatari imeanza kuwepo tumboni mwako. Kwa hiyo choo pia inakupa taarifa zako zote. Sema wengi hatuzingatii, lakini choo inakupa taarifa zote kuhusiana na afya yako moja kwa moja. Uchovu usioelezeka, stress upo, lakini bado unajihisi mzito. Kwa nini unajihisi mzito? Kwa nini unajihisi mnyonge? Moja kwa moja microbioma moja kwa moja wameanza kupungua, wameharibika, bakteria wabaya tumboni wameanza kushamiri. Ngozi kuwa na chunusi au mzio. Chunusi nishawambia wengi mmekuwa mkimbilia kupaka, lakini pia kupaka kunasababishwa na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuwa dhaifu. Unapokuwa na bakteria wabaya tumboni, moja kwa moja hata ngozi yako itaharibika, itakuwa na chunusi, utakuwa na mzio. Ukiingia sehemu fulani ngozi yako inabadilika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu moja kwa moja una mzio moja kwa moja, una bakteria wabaya tumboni, microbioma moja kwa moja wameweza kupungua, wako down. Lakini pia harufu mbaya mdomoni, unatema cheche. Nishawambia kama una changamoto ya harufu mbaya mdomoni, usikimbilie kubadilisha dawa za meno, usikimbilie kubadilisha mara kupiga mswaki mara kumi kumi, mara kubadilisha miswaki. Hapana. Yaani kuna mtu mwingine unakuta ana mdomo wake unatema sana, kama vile kuna kitu kimeoza, kama kina uozo tu mdomoni mwako. Kama una dalili hiyo, ndugu yangu, bakteria wabaya tumboni wanakushtua. Lakini pia unajamba jamba ovyo.
Unajamba ushuzi wenye harufu mbaya sana. Ukiona unapitia dalili hiyo, ndugu yangu, shtuka. Hiyo ni dalili indication kwamba microbioma kwenye tumbo lako ameweza kupungua, umebakiza bakteria wabaya tumboni. Sasa unafanyaje kuweza kurekebisha hawa bakteria wazuri tumboni? Cha kwanza, ongeza vyakula vya nyuzi nyuzi, fiber foods, sawa, ambayo mara nyingi ni mboga na matunda. Ukiongeza itakuwa vizuri zaidi. Punguza sukari na chumvi. Sukari na chumvi ni adui. Hakikisha unapunguza matumizi ya sukari na chumvi. Punguza stress. Wengi wanakuwa na changamoto ya stress. Sawa, hatuwezi kuepuka stress, lakini jaribu kupunguza. Lakini mwisho tunasema vyakula vya asili vilivyochemshwa na ambavyo havijaungwa, yaani havijapita kwenye mafuta mengi, plus vile vyakula vyenye probiotic nyingi sana kama mtindi, hiyo ni nzuri kwa afya yako. Kama umepata elimu ya kutosha juu ya changamoto hizi za microbioma, moja kwa moja bakteria nzuri za tumboni, basi usiache kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie ni changamoto gani inayokutesa ili tuweze kukupatia msaada zaidi. Karibu na Mungu apate kukubariki.